Mtazamaji, ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Februari mwaka wa 2025, ni kutakia Valentino isiyokuwa na mdhana. Kwa haraka haraka tuanze na habari kwamba leo kutakuwa na mechi moja ya ligi kuu nchini Uingereza ambapo timu ya Chelsea itakuwa inakabana koo na timu ya Brighton, ambapo Brighton walinyorosha timu ya Chelsea magoli 2-1 katika raundi ya nne ya FA. Katika mechi nyingine hapo kesho ni kwamba Leicester wataweza kupepetana na Arsenal, kisha Man City wachuane na Newcastle, Southampton waichuane na Bournemouth, kisha Fulham waweze kupepetana na timu ya Nottingham. Jumapili kwa haraka haraka ni Wolves dhidi ya Liverpool, kisha itakuwa ni zamu ya wakali wao miamba wa soka wa zamani nchini Uingereza, mabingwa mara 20 Manchester United waweze kukaribishwa na Tottenham. Tukisonga mbele ni kwamba mchezaji hodari wa vikapu ama mchezaji hodari wa timu ya tennis zamani ambaye ni Novak Djokovic anasema ya kwamba yupo tayari katika mechi zake za mwezi huu wa Februari ambao umeratibiwa, huenda akacheza na Alexander Zverev pamoja na ambaye ni Veronika Kovac. Inasemekana kwamba Novak Djokovic amesema ya kwamba yeye haogopi lolote katika taifa la Marekani ambapo huenda akacheza mechi hizo. Tukisonga mbele, mpenzi mtazamaji, ni kwamba aliyekuwa mkufunzi wa timu ya Manchester United Sir Alex Ferguson ana imani kubwa kwamba timu hiyo itakuwa inafanya vyema katika siku za hivi karibuni ama siku za usoni. Anaamini kwamba mkufunzi wa sasa Ruben Amorim anajaribu kukijenga kikosi chake na kukifanya kiwe thabiti katika siku ambazo zinakaribia. Mashabiki wameombwa kuwa na subra na wameombwa kuwa na imani na timu hiyo licha ya matokeo mabaya, lakini wanaamini ya kwamba kikosi hicho kitafanya vyema. Shirikisho la soka nchini Kenya FKF linaaminiwa kwamba litakuwa ni lenye kudumu na litakuwa ni lenye kuleta mwafaka na faida kubwa katika taifa la Kenya likiongozwa na Rais Hussein Mohamed na naibu wake McDonald Mariga. Hata hivyo, mashabiki wameombwa kuwa watulivu na wape shirikisho nafasi ya kufanya kazi, na serikali pia vile vile imehimizwa kushirikiana na shirikisho hilo. Na mpenzi mtazamaji, ninakusihi na ninakuomba uendelee kuwa nami katika siku hizi ambapo nitakuwa nikipata nafasi nitakuwa ninaweka hizi post zangu kwenye mitandao ama ninaleta kile ambacho nimeweza kukipata kwenye mitandao yangu ya kijamii. Naomba uwe nami na naomba uweze kusubscribe kwenye TikTok yangu. Mimi ni Kenneth Muchori, kwa YouTube ni Ken Muchori, kisha Facebook ni Kenneth Muchori, Instagram Ni Kenneth Muchori, na kuomba uzidi kuwa nami na uzidi kunishikilia na kutakia Valentino isiyokuwa na bughudha, isiyokuwa na tafash, na nimeweza kueleza nikipata nafasi basi nitakuwa narusha habari hizi kwenye mitandao. Kwaheri kwa sasa.